Waandishi wa habari ya kwa jina naitwa Moses William, msemaji wa Pamba Jiji. Kesho tunaenda kufungua rasmi msimu mpya wa ligi ya Tanzania Bara. Watu wengi walikuwa wana hamu na wametusubiria kwa muda mrefu, zaidi ya miaka zaidi ya 20 walikuwa hawajatuona, lakini tumerejea, na tumerejea sio kinyonge, tumerejea kwa kishindo kweli kweli. Niwaambie ya kiufundi ameshatoka kuzungumza na Mwalimu Goran Kopunovic, lakini pia mwakilishi wa wachezaji Christopher kashazungumza. Niko hapa kwa ajili ya kuwahakikishia wana Mwanza, wana Pamba na mapenzi yote ambao wanaisupport klabu yetu, tuko imara, tumejipanga vizuri na tuna imani kesho Tanzania Bara Nyumba shilingi 10,000, lakini VIP 10,000, lakini pia kuna magari ya tiketi unapata. Viingilio kuelekea kwenye mchezo wa kesho ni shilingi 2,000 kwa mzunguko, lakini kuna lile jukwaa ambalo watu wengi wanalifahamu la mashabiki wa zile timu nyingine mbili, yes, ambao tunaita ni VIPB ni shilingi 5,000, lakini VIPA pale ni shilingi 10,000. Kwa hiyo niwaambie watu wakate tiketi mapema kuepuka usumbufu na mambo mengine ya kimitandao, waje mapema, waje kushuhudia burudani hiyo kesho kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Swali lote kwa
Yeah, okay. Hebu tu ili tuliweke wazi wala tusipindishe maneno. Mpaka muda huu tunavyozungumza, sio jezi, hatujawahi kuwa na jezi. Sisi huwa tuna mtoko wa, tulikuwa na mtoko wa taifa, sasa tunaenda kuzindua mtoko wa kimataifa, lakini kimsingi haujafika mpaka muda huu tunavyozungumza. Kwa hiyo watu waendelee kuwa na subira, utaratibu utatolewa, zitafika lini, saa ngapi na kiasi kitakuwa shilingi ngapi. Kwenye kipindi hiki ambacho bado hilo zoezi linaendelea kuwepo, watu waendelee kusapoti jezi ambazo zilikuwepo za msimu jana bado zinaendelea kuwepo, watu wavae, tujitokeze, tupendeze, tukaisapoti timu yetu. Mimi nadhani swala la jezi haliwezi likawafanya watu wakawa wanyonge, wakawa wadogo, japo ni muhimu of course watu kujua mustakabali wa timu yao inakuwaje, lakini management wakija kutoa taarifa na namna ambavyo jezi zetu zitakuja na upatikanaji, basi tutawaambia kile ambacho tutakuwa tumepewa mwongozo, lakini mpaka muda huu tunavyozungumza jezi bado hazijafika. Niwapongeze na niwashukuru, sikupata nafasi wana Mwanza na wana Pamba ambao walijitokeza kunako tarehe 10 mwezi wa 8 siku ya Pamba Day mbele mbele yao, kiukweli walituheshimisha sana, na kama idara ya habari tunatumia fursa hii kuwaomba tena kwa mara nyingine kile ambacho walikifanya tarehe 10 mwezi wa 8, tuwaombe tena kesho kwa umoja ule, kwa upendo ule, wajitokeze kwa wingi tuje tuisapoti timu yetu. Safari ndio kwanza tunaianza kesho. Kwa hiyo wachezaji wakija kiwanjani wakawakuta kuna umati mkubwa, wanaona liko deni ambalo wanatakiwa kulifanya. Kwa hiyo niwakaribishe kwa mara nyingine, karibuni sana katika uwanja wa CCM Kirumba kesho saa 10 kamili za jioni.
Swali lingine.
Moses ni Yeah, swala la kiwanja ambacho tunatumia kwa sasa hivi ni ukweli kwamba tunatumia uwanja wa CCM Kirumba na sababu ziko wazi tu, wala sio swala la kuficha wala nini. Uwanja wa Nyamagana upo kwenye matengenezo. Kwa wale ambao wanafika uwanja wa Nyamagana wanaendelea kuona kile ambacho watu wanaplani kukifanya kwa ajili ya kukidhi vile vigezo ambavyo bodi ya ligi na TFF wamevisema. Yaani kuwa na kiwanja ni jambo la kwanza, lakini ili utumie uwanja ni mpaka bodi ya ligi waweze kuupitisha na kuuthibitisha. Kwa hiyo tuko kwenye hiyo process ya kuhakikisha uwanja wetu unarekebishwa, alafu tuanze kuutumia. Kwa hiyo tukianza kuutumia, of course taarifa tutatoa. Kwa sasa hivi uwanja ambao tunautumia ni uwanja wa CCM Kirumba. Hilo liko wazi na linatakiwa libakie kama hivyo ambavyo umetoka kuliuliza.
Swali la mwisho.